Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Adventina, niko mbele yenu hapa. Napenda kumshukuru Mungu kwa matendo makuu alionitendea.
Ndio.
Siku ya kwanza nilipokuja hapa, baba, nilikuwa nina hofu sana moyoni mwangu.
Ulikuwa na hofu.
Ndio, nilikuwa na hofu. Moyo wangu ulikuwa unaniuma sana.
Aha.
Hata nyumbani kwangu nilikuwa siwezi kulala.
Ulikuwa huwezi kulala kabisa.
Ndio baba. Yaani nafika wakati ikifika saa 6 kama mume wangu hajarudi, yani siwezi kulala, nafunika mapazia, sitaki hata kitu kidogo. Yaani hata mwanga uingie ndani kwangu. Sijui ilikuwa ni nini, lakini baada ya kufika hapa siku ya Jumapili ndio siku yangu ilikuwa ya kwanza, baba ulikuwa unaongelea kuhusu neno la hofu. Ukasema hofu ni roho ya shetani. Basi mimi ile hofu nikaikataa, nikasema kuanzia roho hii hofu ni roho ya shetani. Wewe shetani uliko ndani ya moyo wangu naomba uondoke. Baba, nilivyotoka mahali hapa siku ya Jumapili, nilipofika nyumbani kwangu nilikuwa nina furaha, nina amani baada ya kutoka tu hapa.
Baada tu ya kutoka mahali hapa. Na ile hofu ikawa imetoweka kabisa.
Siku hiyo hiyo baba nilivyokanyaga madhabahu ya hofu hiyo ilitoweka kabisa. Mpaka majirani zangu wakawa wananiuliza, kwani wewe Mama B una nini? Mbona siku hizi una raha sana? Yaani hata nikimsikia mtu analia au ana hasira natamani nimwamshie hiyo furaha ndani mwake.
Pige Yesu. Ngongeza makofi. Ongeza tena makofi kwa jina la Yesu. Akasikia hofu, lakini Mungu akamwondoshia hofu.
Amen, amen.
Amen. Unawaambiaje watu wa Mungu wenye ambao wanakusikia wakati huu?
Baba, kabla ya kwanza kuambia watu wa Mungu, pia na ushuhuda wangu mwingine.
Ndio.
Nilikuja hapa pia nilikuwa na matatizo ya nyonga.
Ulikuwa na shida ya nyonga.
Nyonga pamoja na pingili, yani zilikuwa vinaniuma pamoja na huu mguu wangu wa kushoto. Nilikuwa na siwezi hata kukaa chini. Yaani siwezi kukaa chini, hata nikitembea niseme nitembee kwa hatua yani kubwa, siwezi, nakuwa ninaumia, napata maumivu. Maumivu amenitesa ndani ya miezi miwili, lakini nilipofika madhabahu hayo nakumbuka pia ilikuwa Jumapili, baada ya ibada kuisha, baba ukatangaza kuhusu utoaji, kuhusu ofisi yako kujenga.
Hebu rudia hapo mahali.
Yaani ni hivi. Nilikuwa naumwa pingili pamoja na mguu. Ilikuwa pia Jumapili, tumesali vizuri, ibada imeisha. Baba ukasema kwa habari ya utoaji kuhusu ofisi. Baba nikaguswa, maana nilikuwa natamani sana, maana Jumapili nilipokuja ya kwanza ukunigusa. Nikasema Mungu natamani Jumapili hii inayoenda Mungu nani baba niguse. Nikasema okay, ibada imeenda sijaguswa. Nikasema sasa hapa nafanyaje? Yaani natamani tu niguse, kama ukinigusa nitapona. Nilikuwa na imani hiyo. Kweli baba, baada ya ibada kuisha ukatangaza kwa habari ya ujenzi, baba nikajitoa. Nikanibandikisha ile pesa ambayo niliguswa ndani ya moyo wangu, nikamtolea Mungu. Lakini katika kumtolea Mungu ile sadaka nikasema Mungu, kupitia hii naomba nikapone pingili, nikapone na mguu. Baba namshukuru Mungu. Yani ilikuwa ni Jumanne, nashangaa nimekaa chini, nimejisahau kama naumwa. Nikasema mimi si nilikuwa naumwa. Nikabidi tena ninyanyuke nikae, najikuta niko sawa mpaka sasa. Baba ni mimi
baada tu ya kutoa. Ongeza makofi kwa Yesu.
Amen, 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 amen.
Ungeongeza makofi kwa Yesu.
Yes.
Ushuhuda katika baadaye. Amen.
Amen.
Si ndio jamani? Kuna waliotendewa katika ushuhuda katika Amen.
toa.
Sasa unajisikiaje sasa ni mzima na usikii chochote sasa hivi unaweza kuinama?
Baba ni mzima, mimi nakaa nafanya shughuli zangu vizuri. Ilikuwa hata nikikaa kwenye kiti cha plastiki siwezi, labda nikae kitandani au kwenye sofa. Sehemu ambayo ina godoro mimi ndio naweza kukaa. Sehemu nyingine siwezi kabisa, lakini Mungu ameniponya, yani ameniponya mpaka mwenyewe nimeshangaa.
Pige Yesu makofi.
Amen, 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 amen.
Ongeza tena makofi kwa Yesu.
Amen, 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 amen.
Pia ilikuwa kama wiki mbili zilizopita, baba niliumwa tumbo kiasi kwamba kama ni uchungu vile. Ile hali ilikuwa inanitesa, ilikuwa inanijia mara kwa mara nilivyokuwa na ule ujauzito. Lakini Mungu nikasema, Mungu, mimi ni mtoto wa nabii. Ninaomba uniondolee ugonjwa haraka. Baba, ni sekunde ninavyoongea nimemaliza kutaja jina lako tu. Yaani ile hali ikapotea na
hali ile ikaisha.
Amen.
Ongeza tena makofi.
Amen, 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 amen. Yes.
Pia baba, mimi nilikuwa siwezi kulala, nikilala ninaota ndoto. Lakini Mungu wa madhabahu ameniona ninalala kama mtoto mchanga. Mimi nilikuwa naota vitu vya ajabu.
Lakini Mungu amenisaidia madhabahu hii baba. Ninalala kama mpaka nashangaa, nalala nashtuka, kumbe saa 2. Yaani mpaka nashangaa, nilikuwa ninaota hata nikiamka saa 8 ile naanza kuota vitu mara watu wamekufa, mara sijui nini. Lakini toka nimekanyaga hapa, baba, hizo ndoto zote zimekatika.
Ungeongeza makofi kwa Yesu.
Amen, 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 amen. Hallelujah. Yes.
Ongeza tena kwa utukufu.
Ay, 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 ay.
Unawaambiaje watu wa Mungu wenye wanakusikia wakati huu? Ulivyokanyaga tu madhabahu hii umeona matendo makubwa ya Mungu na miujiza ikikufuata. Unawaambia nini wenye wanakusikia?
Ninawaambia watu wa Mungu kwanza waiamini madhabahu hii. Wakija wasicheze na hii madhabahu, kwa sababu madhabahu ina nguvu. Ukiita mahali popote inaitika. Ukiwa nyumbani, ukiwa wapi inaitika.
Ay, ay, ay.
Lakini pia watu wa Mungu tujitoe kwenye matoaji kumtolea Mungu. Kwenye kumtolea Mungu pia unaweza ukapona. Unaweza ukapona. Amina, amina.
Amen, amen. Ongeza makofi kwa Yesu.
Amen, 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 amen.
Amen, amen.
Amen, amen. The lady standing before us, Adventina, has powerful testimonies. First, she says that when she came to this altar, she was always afraid, fear in herself. She could not sleep well. She could not sleep during the night. At night, she was so afraid. And also when she slept, she could dream very bad dreams. She says that after stepping in this altar, all those things have disappeared. Her second testimony says that she came to this altar, it was a service. She hoped that the man of God would touch her in a prophetic message, but the man of God did not touch her that day. But at the end of the service, he called for contribution for the office of the prophet. And this lady said that because the prophet did not touch me, but I'm going to use my offering. Through this offering, God of this altar will touch me. She was ailing her backbone and the hip bone. After she gave the offering she had pledged for the office, she got her healing instantly. She says that there is power in giving in the altar of God. Amen.
Ongeza makofi.
Ungana nasi kupitia mitandao ya kijamii TikTok, Facebook, Instagram, YouTube kwa jina la Prophet Joshua Mapesa.